Hii ni message ya mapolisi. All the police, traffic police, APs, especially mapolisi wa tao. Wacheni kusumbua watu. Mnasumbua, mnaiba, mnajua mnaiba. Hizi 50-50 una collect laana. Na laana itakaa up, utalipia hapa duniani. Truth Watchdog, kama K, kama kawa, tunawapa dawa ya evidence na ukweli. Sikizeni hapo wasee. Mi waambia ukweli ni dawa na wewe inaponya, na ukipona manze unakula pesa yako leji bila kustuka. Sa hapo hivi nimeshinda nikiwaambia, chungeni sana hii platform inajiita, chungeni sana Facebook, hamuelewi, hamsikii. Sasa hii tuko na victim number 2 ame lose laptop worth 60,000. Same trick, same people. Initially, I used to do content, and this is the content I used to do. I have a YouTube page. I used to call it Digital Agrovet. It's still in existence. And I teach people how to look after their birds, take care of their animals, yeah? And that was content because I used to sit down and then organize myself, and then I record myself, and then I put it out there for farmers or anyone interested in farming. But now, the Truth Watchdog YouTube, how has it come about? I was actually at archives, yeah? Just passing by, and then nataka kuosha viatu hapo. Mi hupenda sana hao maboys hapo. Kuna wakisi fulani nawapenda. Wananioshaga viatu wakinipigisha stories za ujinga. So, tukiwa hapo, madhe fulani akaanza kupiga tu nduru next hapo hivyo. Then I was like, "Hey bro, nini na happen? Oh, madhe ameanguka." Then akaniambia, huyu mse ananiosha viatu akaniambia, "Hey bro, achana hiyo. Achana." Hey, na mimi naona this is an old woman. Nikamwambia, "Cheki, ngoja kwanza. Ni pesa ngapi?" Okay, usually ni 50 ama 40. We ngoja kiasi bro. Wacha niende nichunguze huyo madhe nini mbaya. So I just left this person who was washing my shoes na nikaenda pale kwa madhe. So kwenda kujaribu kuinama pale, wase wengine wazito wakaanza kunisukuma nyuma. Like, "Toka hapa wewe. Huyu mama anatuharibia biashara, wewe utakuwa mmoja wake wewe." Shindwa, biashara gani mnaniambia? Mimi madhe ameanguka. Kila msee anafaa ku make sense, like you need to pick her up. Kumbe si ati madhe ameanguka. Asa umemwibia 3400 wakimdanganya wanamuuzia simu. Hiyo kuna gari fulani hapo inakuanga KCZ ya? Tunaitanga wezi wa archives. They pretend to sell shirts. Yani to give shirts as gift hampers, alafu ati unaweza jishindia simu na tablet, something like that. But then they steal from people because they are not part of Safaricom for one, and secondly, they enter into your M-Pesa, they trigger the 555 555, wanachukua do yako na hujui. Okay? So huyu madhe alikuwa asha notice hata hana fare. Kaanza kupiga nduru hapo. So when I did this, then I saw like nataka kupigwa. What I did was just to take out my camera, actually my phone, and then I recorded the incident. Nikajifanya, "Hey, wacha nishike simu niongee na mtu," but I was not talking to anyone. I was recording this action. So after recording it, that's when I took it to TikTok. Okay? And then I let it out Kenyans to know that actually there is theft that is going on here. So it wasn't planned. Up to date, it has never been planned. Because for sure we have lost, evil fights so much than the good. So we've lost our first account of Truth Watchdog. We lost it when it had 17,000 following. The second one, we lost it when it had 57,000 following. And now this is the third one, the Truth Watchdog now. It is the third one account. So they have tried to silence me via the media, trying to hack me, trying to threaten me, trying to follow me actually, and trying to scare me. But I know the price to pay. There is no freedom that has ever come for free. No, you have to pay something. So if my life is on the plate, I'm serving it. What I do is not content. That is the mistake or misinterpretation of Kenyans. I'm not doing content. Something that is affecting me is not content. Something that is affecting you is life. It's real. It's happening. So, siwezi pata bro, uko kwa accident, and then I say, "Wow, take a photo. This is content, nice content. Watu wanadedi." No, it's reality. It is happening to you. So if you say I was involved in an accident, you're not creating content. You're informing. So this is information to media, not content. Kuna tofauti kubwa sana. The inspiration is actually the agony that Kenyans are going through. A lot of it. And I'm talking about all Kenyans across the board. Kama kuna jeshi, kuna polisi, kuna wanasiasa, kuna watu wa media. Yani kuna hawa watu wote tu wanasuffer in their specific positions and in their jurisdictions. And somebody is not talking about it. And it is happening in broad daylight. Why? Because tumenunua fear, tumecreate fear kama Wakenya. Alafu tukanunua hiyo fear very expensively. So we are maintaining the fear, and fear is now turning on to what? To hate. I come from a very poor background, and this poor background actually Exposes you to lots and lots of things. And we call it survival for the fittest or survival mechanism that develops. So as such, you come across so many experiences that actually build you. So that's it. That's what makes me more knowledgeable streetwise, and not like streetwise in words, action-wise. Threats is actually my daily food, to be honest, yeah? And am I afraid of my life? I'm going to lose my life. One life. Just one. Hivi kamoja one. Out of the 40 millions that you're saving. Ah, bro, chukua life kesho. Unataka life yangu kuja, unachukua risasi ama ni ngapi? Ama ni kisu? Kuja na kisu meno, acha ujinga. Hao mapolisi wananipea information, wanajua na expose. DCI wananipea information, wanajua na expose. Hata jeshi wanajua na expose. Why? Because si DCI yote ugly. Kuna 1, 2, 3 people. Si polisi yote ugly. Kuna 1, 2, 3. These 1, 2, 3 are supposed to be plugged out. Wakitolewa, DCI fanya kazi yake smooth. Serikali ifanya kazi yake smooth.
Why did you choose to leave the forces?
Nobody, you can never leave the forces, first of all. You can never leave the forces. But actually, it wasn't my choice. I was mentally a little bit of it confused, if you want to call it. Usually we refer to it as a trauma or PTSD. That is one of the cases that actually forced me out.
So since you were in the forces, did you ever take a bribe, and how is the integrity so far?
Okay, I never took bribe, but I gave out. I think officers are forgetting what they signed up for. They are forgetting the oath. Unaona, their code of conduct wameisahau. Because pale oath inakuwaga actually to serve. Service inamaanisha tu ukishasikia mtu anapeana service, you cannot pay them back. Whatever the police are doing out here, trust me, huwezi walipa. Because in short, huyu jamaa asha sign death. It is loud and clear. It is service. There is no, it is not work. If you consider it as work, please enda utafute kazi kwengine ama uanzishe kazi yako. Utapata do mob. Lakini this is service. So officer wanasahau. I'm just reminding them, hey bro, waendelea kuchukua hongo, lakini unaonekana. Na siku moja kutakuwa na the correct boss, because hata ma OCS, okay? Wanakula nao. Unasikia polisi, mimi nakwambia niko na maofisa wengi sana wako kwa line wananiongeleshaga. Jamaa ananiambia, bro, unatuambia tusiibe, unatuambia tusitishe hongo. Mkubwa ameniwekea target ya 18,000 kama nataka kufanya kazi Nairobi town. So mimi lazima nitafute at least 20 ama 22. Nikule yangu 4, nipeleke 18. Nisipopeleka hii 18, nitapatiwa transfer nipelekwe Mandera, bro. Mbona unatuingilia hivi? And I'm like, huyo boss wenyu ni nani? Kwani amekuwa Mungu Nairobi? Unaona? Watu wanalipa, by the way, kukuwa maintained in these cities, kukuwa in Nairobi, kukuwa kwa traffic, watu wanalipa. Mapolisi anaenda tu vizuri, aenda ka train. Kiasi kiasi akishatuka kitu kama mwaka hivi, ndio hiyo mbio. Anataka kuingia traffic police after the training. Police, traffic, traffic police. Then after 2 years, jamaa ako na tumbo kubwa hata kuliko bonnet ya Vitz. Unaona? Uliza bro, wewe sasa kitu ikatokea hapa wewe kama ofisa. Can you even run? Unaona jamaa hata trouser hizi pita zinaonekana huku. Kwanza ukisugua meno fanye hivi ta inapita kwa ile cleavage. Juu ya kunona vibaya bro. Hao watu wanafaa kuwa revisited. Wewe kama umenona kwanza enda home. Go do exercise. Ujue ofisa anafaa kudo nini. Ofisa anafaa kuwa mtu sharp. Anafaa kuwa mtu yani fit anytime. Sio kunona hapa tu kazi ni mahongo. Ukienda pale archives wasoma hizo magari zimejazwa hapo unaweza fikiria ni taxis. Kaa tu hapo 1 hour ama ujifanye unapanguziwa viatu ama ukuje na beli ya viatu ambia se hizi viatu zangu zinaoshwa pole pole. Kaa 2 hours utaona hizo magari kina nani wanaingia. Traffic police officers. Then naenda uangalie salary yao iko pale in the public domain. Unashindwa kwani msana save aje ananunua gari bro? What is the method? Ama huku kulangi. Same thing they are doing. So they need to be reminded, bro, stick to the oath you took. You knew. Ama go back. Wachana na kazi. Hakuna mtu atakustop by the way. No officer atakuja kuambia juu hutaki kazi, umekuwa mbaya. Achana na kazi, go back. Enda utafute kazi ya pesa. Nobody stops you. Ni majeshi wangapi wanaacha army? Wengi. Jamaa anaacha army anaenda Qatar kuwa wochi. Sikudanganyi. Naweza prove everything, mimi nakuwa na evidence. Unaona? Anaacha army anaenda kuwa waiter. Muuliza ni kwa nini bro? Pale hivyo manzeni nilikuwa nafikiri ndapata do. Hiyo do hajanibamba.
Who do you think is responsible for the rot? Hiyo uozo uko ndani ya these forces. Who is responsible for this rot?
In the forces everyone is responsible. And Why am I saying everyone is responsible? You as a junior soldier, ukikubali kutumika kwa njia ifai, ujue umekubali. So to some extent uko na makosa yako, si ndio? Mwenye anakufanyisha senior ufanye makosa, to some extent ako na makosa yewe, because this is abuse of power. They are misusing the power, okay? And if you misuse the power, even the abused is guilty of not rejecting. Unaona? Unafaa waambie boss, mimi siwezi enda kuua mtu nimtupe River Yala. That is not my job. Unaona? My job is actually to protect huyo mtu asiuliwe akatupwa River Yala. But you're asking me to do this. What kama hawa wamekosea, si washikwe wapelekwe kwa koti wafungwe? That's why we have prisons. Unaona? But you find now kama officers right now I see media mnapost hawa kuna polisi walishikwa, kuna DCI walishikwa, kuna JC wameshikwa. Now as an individual, wacha nikuambie, the truth be told. Hakuna JC anaamkaga anasikia akaenda kaue watu fulani. Hakuna ofisa anaamka anasikia. There is a command. Whatever they are holding, hutu ni tu watu huku chini to junior. They took a command and they have an oath to protect that command. The government knows nani anafaa kuchunwa masikio. Trust me, you can never compete with the government on this. Usikufe, talk. Umeanza kuona video zimeanza kuforce mpaka media wa address the issue. Umeforce gava i address the issue. Why those many years and it has been happening for so long? Okay? So that is because now Truth Watchdog, a small stem, has now started doing what? Actually producing more and more branches. Na hiyo ndio inafaa. Kama K kama kawa, Truth Watchdog, tuko na ukweli na tunapewa kaa dawa. Ingia pale YouTube Truth Watchdog, TikTok Truth Watchdog, Instagram Truth Watchdog, Twitter Truth Watchdog. Let us actually spread peace, love and unity than hate. Tupigane na hate mbaya kuliko venye tunapigana sisi kwa sisi. Blacks tupendane, tuache chuki, haitujengi ama mjui.